Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa, sitatoka hapa Bwana kabla
Ninawasalimu nyote wapendwa wasikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Huu ni muda wetu ambao Bwana ameweza kutufanyia ili aweze kutuhudumia vilivyo. Huu ni muda ambao Bwana ameweza kutupatia ili aweze kutuponya majeraha, ili aweze kuponya majeraha ya mioyo yetu, aweze kuponya maeneo mbalimbali za maisha yetu. Ninakukaribisha mpendwa msikilizaji wangu, usibadili mkuki wa redio yako kwa muda huu ili tuweze kumsikiliza ni kipi, ni kitu gani Bwana anataka tena afanye pamoja na sisi. Mtangazaji wako wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni mimi Mama Neema Les Uns. Ninakualika mpendwa wangu, umkaribishe mtu, usiwe mchoyo, umkaribishe mwenzako, umkaribishe mtoto, shangazi, kaka, dada, mjomba, tate, babu, mama, mke, mume, uweze kuwakaribisha wote, mkaizunguke redio yenu ili sote tuweze kubarikiwa kwa pamoja kwa muda huu. Ninakukaribisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuwe na maombi ya ufungulifu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tunafika mbele zako kwa siku ya leo, Jumamosi mpya ambayo umetupatia, siku mpya ambayo tena uliweza kutupatia ili tuweze tena kukusikiliza, tuweze kupata ile ambayo umekusudia tuweze kuyasikia siku ya leo. Tunakubariki Kristo kwa ajili ya mawazo mazuri ambayo uko nayo kwa ajili yetu. Tunakubariki Kristo kwa ajili ya kipindi hichi cha Sauti ya Uponyaji. Asante Kristo kwa kuwa una kusudi nzuri kwa ajili yetu na wasikilizaji wote. Tunakualika uweze kushiriki nasi mwanzo hadi mwisho ya kipindi hiki. Utushiriki Masia, damu yako Kristo ikanene mema, ikanene mema kwa kila mmoja ambaye anatusikiliza kwa muda huu. Damu yako Kristo ikatakase na kusafisha studio yetu ya Radio Sauti ya Injili, vitu, vyombo vyote, mashine zote, katika jina la Yesu. Damu yako ikavitakase ili sauti hii iweze kufikia wasikilizaji wetu wote mahali wanapopatikana, karibu na mbali, wote sauti hii iweze kuwafikia kwa salama, waipate katika salama yako. Asante Kristo Yesu, tunakualika mwanzo hadi mwisho, uweze kutuponya, uweze kuganga majeraha ya mioyo, uweze kuganga vidonda vya ndani, uweze kuganga eneo mbalimbali za maisha yetu. Tunakualika kutushiriki Emmanuel, tunakualika wewe uliye mwanzo na mwisho, uweze kutushiriki mwanzo hadi mwisho ya kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji, tukikushukuru na kuomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa.
Mpendwa msikilizaji wangu, tunaendelea kujifunza kwamba tunahitaji msaada wa Bwana ili tuweze kufika kwenye ushindi wetu. Tunahitaji msaada wa Bwana ili tuweze kufika kule ambako tulitakiwa kufika.
Msaada wa Bwana haulogotwi. Msaada wa Bwana, ukiona mtu amesaidiwa na Mungu au mtu iko na msaada wa Bwana kwenye maisha yake, kila kwenye kipindi, kila wakati anaona msaada wa Bwana, lazima ujue kuna vitu anavifanya ili Bwana amsaidie. Kuna mambo ambayo yako kwenye maisha yake yanayofanya aujue mkono wa Bwana uko wapi, aujue msaada wa Bwana anaupataje, na anafanya ule msaada unapatikana. Na ndiyo maana tukasema kwamba ili uweze kufika kwenye kusudi la Bwana kwenye maisha yako, unahitaji msaada wa Bwana. Kama hujapata msaada wa Bwana, ni ngumu wewe kuenda, ni ngumu wewe kufika, ni ngumu wewe kushinda. Na ndio maana ni muhimu sana ukajua msaada wa Bwana unapatikanaje. Natakiwa nifanye nini ili kupata msaada wa Bwana? Tulisema pia mtu anaweza kupishana na msaada wa Bwana akajikuta Mungu alitaka kumsaidia, ila kwa sababu ambazo ziko ndani ya yule mtu, kwa sababu ambazo ziko kwenye maisha ya yule mtu, Mungu asimsaidie. Kwa nini Mungu asimsaidie? Mungu asimsaidie. Kuna mambo ambayo mtu huyo anafanya na mambo yale inamfanya Mungu asiwe karibu na ule mtu. Nirudilie tena. Kuna mambo ambayo mtu huyo anafanya na mambo yale inamfanya Mungu asiwe karibu na ule mtu, na ndiyo maana ni muhimu sana ukijua kwamba kuna vitu usipojirekebisha Mungu haezi kuonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ili Mungu aonekane, ili Mungu azirike, ili Mungu ajimanifeste, ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako, ni lazima uwe wa aina fulani. Na ndiyo maana ukiona mtumishi wa Mungu, ukiona mtu wa Mungu anayesaidiwa na Mungu sana, mwenye nguvu za Mungu zisizo za kawaida, pamoja na kumwona Mungu kwenye maisha yake, elewa huyo mtu si wa kawaida. Kuna vitu alivyonavyo visivyo vya kawaida, kuna tabia alionayo ambayo siyo ya kawaida, kuna mambo anayofanya ile neema ya Mungu iweze kudhihirika kwenye maisha yake. Na ndiyo maana tulisoma ili andiko ya Yeremia 22 na mstari ule wa 21. Tusome katika jina la Yesu Kristo kitabu kile cha Yeremia 22 na mstari wa 21. Ni sura ya 22 na mstari wa 21. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Mimi nilisema nawe wakati wa ustawi wako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Hapa Mungu anaonekana alikuwa anaongea na taifa. Mungu alikuwa anaongea na mtu, au amejitahidi kumsemesha mtu, lakini matendo ya huyo mtu au ishara za huyo mtu, maneno ya huyo mtu ni hataki. Kwa hiyo kuna mambo ukiyafanya wewe kwenye maisha yako, unayakataa msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mambo ukiyafanya wewe kwenye maisha yako, unayakataa msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Na ndiyo maana ni muhimu sana ujue kwamba sio bidii tu inamfanikisha mtu, sio elimu tu inamsaidia mtu, Kuna zaidi ya elimu. Tuangalie tena andiko lingine ndani ya kitabu kile cha Mhubiri 9 na mustari wake wa 11. Kama kuna andiko ambayo unatakiwa kuweka kwenye moyo wako, unatakiwa kuweka kwenye akili yako, ulifahamu mzuri, ni ya Mhubiri, mpendwa wangu. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa alifahamu andiko hili na akuwe analisoma tena na tena mpaka iwe recitation kwenye kinywa chake na kulielewa. Tusome kitabu kile cha Mhubiri sura 9 na mstari wake wa 11. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kuwa mashindano si wepesi, wala vita si kwa wenye nguvu, wala mkate kwa wenye hekima, wala utajiri kwa watu wa ufahamu, wala upendeleo kwa mafundi. Lakini wakati na bahati zinawapata wote. Nirudilie tena. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kuwa mashindano si kwa wepesi, wala vita si kwa wenye nguvu, wala mkate kwa wenye hekima, wala utajiri kwa watu wa ufahamu, wala upendeleo kwa mafundi, lakini wakati na bahati zinawapata wote. Si kwa wepesi washindao. Sijui kama version ya Biblia yako ilisema namna gani kule ambapo unapatikana, mpendwa wangu, lakini ni kwamba sio huyo anayeshinda ndiyo amekimbia kuliko wengine. Sio yule ambaye ameshinda ndio amekimbia kuliko wengine. Sio kwamba yeye njo iko na mbio sana. Ushindi wake haisababishwe tu na mbio. Ushindi wake haisababishwe tu na bidii, kuraje yake. Kuna kitu kingine. Mstari huu akasema tena, si wenye nguvu washindao vitani. Ukiona mtu ameshinda, ukiona mtu amepigana, ukiona mtu amefanikiwa, ameshinda, sio nguvu zake tu zimemupa kushinda, pana. Ndiyo maana unamuona Daudi anafika kwenye muji wake Siklagi, anakuta muji wake umepigwa. Daudi yeye ni mwenye nguvu, Daudi ni shujaa, ni mpiganaji. Daudi ameua Wafilisti wengi, amepiga miji mingi, lakini kufika anakuta mji wake umepigwa. Unamuona mtumishi wa Mungu Daudi mwana wa Yese anaanza kwanza kuomba. Kwa nini Daudi anaomba? Kwa sababu anajua bila Mungu, bila uwezo wa Mungu, bila msaada wa Mungu, bila nguvu ya Mungu, bila mamlaka ya Mungu hawezi. Na ndio maana sasa unaposoma ile andiko linatuonesha kwamba sio nguvu ya mutu wala sio wenye hekima wanaopata chakula, kwamba huyu ana hekima, huyu ana uwezo, njoo inamfanya mtu ashinde. Kuna mambo yanamfanya mtu apenye, kuna mambo yanamfanya mtu atoke mahali alipo aende kwenye ushindi wake. Na ndiyo maana kuna vitu vingine ambavyo lazima uvielewe. Sio tu akili yako inakupa ushinde, sio tu akili inakupa ushindi, kuna zaidi ya akili, mpendwa.
Na ni msaada wa Mungu. Tuanze kuangalia sasa mambo muhimu ya kufahamu ili tupokee msaada wa Mungu. Tuangalie mambo muhimu ya kufahamu ili tupokee msaada wa Mungu. Cha kwanza, lazima nijue hivi: njia za Mungu sio njia za kibinadamu. Njia za Mungu sio njia za kibinadamu. Njia jinsi Mungu anavyopita, jinsi Mungu anavyotenda, jinsi Mungu anavyofanya, jinsi Mungu anavyowasiliana na sisi ni tofauti na sisi tunavyowasiliana sisi kwa sisi. Jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo yake na jinsi sisi tunavyofanya mambo yetu ni tofauti, ni tofauti. Na mambo ya Mungu kwenye ulimwengu wa mwili au kwenye ulimwengu wetu wa kibinadamu unaweza ukawa kinyume, unaweza ukawa tofauti, unaweza ukapingana 100% kabisa. Kwa mfano, unapopanda mbegu yeyote ile, ili yote baadaye, angalia mfumo za Mungu, angalia sisteme za Mungu. Badala ya mbegu kuanza ota, ile mbegu inaanza oza, inaanza kuharibika, ile mbegu inakufa kabisa. Unaanza kuona mfumo wa Mungu. Ingekuwa ni wewe, ile mbegu isingekufa, ilitakiwa iote. Unaona, wewe ungelipenda iote tu hasa, lakini Mungu yeye anakuambia upande mbegu. Ile mbegu, kwa mfano, ni mbegu ya maragi au mbegu ya mihindi au mbegu ya kitu fulani. Unaenda ipanda, unashangaa ile mbegu badala ianze ota inaanza kuharibika kwanza. Inaharibika, inaoza, na baada ya kuoza inachipuka. Unaanza kuona njia ya Mungu na njia zetu ni tofauti. Sisi wanadamu tukiona mtu mambo yake yanaanza kufifia, yanaanza kuharibika, mambo yake yanaanza kuvurugika, tunajua tayari huyu mtu ameisha. Lakini kwa Mungu sio njo anaanza. Kwa Mungu njo anaanza. Huyo mtu hajaisha kwa Mungu, lakini njo anaanza. Na ndiyo maana wakati ndugu zake Yusufu walipomuuzisha Yusufu, walijua ya kwamba kwa kumuuzisha Yusufu tumemuweza, ndoto zimeisha. Na Yusufu mwenyewe kwenye akili za kibinadamu, mtazamo wa kibinadamu, alijua ndoto zimekwisha, ndoto bye bye. Na ndiyo maana unagundua huwezi kumuona Yusufu akiwa kule Misri anaota ndoto. Misri Yusufu hajawahi kuota. Alipokuwa gerezani Yusufu hajawahi kuota. Kule Misri Yusufu hajawahi kuota. Kwa nini Yusufu hajaota? Akili za kibinadamu zilikuwa zimefika mwisho. Yaani alikuwa amefika mahali hapa tu ni Bwana anajua. Kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu, kwa uwezo wangu sioni chochote, sioni mbele, sioni nyuma. Na sasa hapo ndipo anapoanza ona Mungu anatenda kwenye maisha yake. Na ndiyo maana ni muhimu kila mtu unayenisikiliza usimutengenezee Mungu njia.
Mungu ana njia zake za kutembea kwenye maisha yako. Usimuoneshe Mungu pa kupitia. Mungu anajua apite wapi, Mungu anajua afanyeje. Na ndiyo maana pia tutajifunza ya kwamba njia aliyokuja nayo Musa kutoka jangwani kuwafata wana wa Israeli sio njia aliyopita Musa kutoka Misri kwenda jangwani. Ni tofauti kabisa. Zile ni njia za Mungu njo anawaongoza na sio Musa tena. Sio njia tena ambazo Musa anazijua. Na hapo ndipo kwenye tatizo kubwa, kwa sababu 100% yetu sisi wanadamu tunataka tumfundishe Mungu. Hatutaki Mungu ajidhihirishe, azihirike kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana ni muhimu sana ili uweze kufungua ufahamu wako wa rohoni. Zile milango yako ya rohoni ifunguke, zifunguke zile milango. Ni lazima tuelewe hili. Kwa Mungu njia zake ni tofauti na unavyofikiri. Kuna siku moja baba fulani alimuuliza mwanafunzi wake wa kiroho kwamba, Selo, wewe muujiza ni nini? Na yule mwanafunzi akajibu akasema, muujiza ni kitu ambacho Mungu anakitenda ambacho si kukitegemea. Baba akamwambia, hapana, sio hivyo. Muujiza ni kitu badala kipite mlangoni, kinavunja ukuta, kinavunja protokol, yaani ni kitu nakipata kwa utaratibu usio wa kawaida, ambapo hakuna nguvu yeyote ambayo wewe imesababisha uwe na kile kitu. Yaani ni Mungu amefanya 100%, 100%. Na ndiyo maana sasa tuelewane hivi, tulishike hili na tuliishi hili ya kwamba gisi Mungu anavyofanya ni tofauti na namna sisi tunavyofikiri, ni tofauti na namna sisi tunavyowaza, ni tofauti na mfumo au sisteme za wanadamu. Ili ufahamu wako wa rohoni ufanye kazi, lazima hili ulichimbie ndani yako, uliishi. Mungu anaweza akatumia chochote chochote kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ninasema chochote, yaani chochote. Na Mungu anaweza akamtumia msaada wowote kumwokoa mtu mmoja tu, mmoja tu. Na ndiyo maana hakuna mdogo kwa Mungu. Mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Hakuna mdogo kwa Mungu. Mwanadamu wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu ana uwezo wa kusababisha jambo kubwa ili amuokoe mtu mmoja tu. Kwa hiyo anza kuelewa hili, lishike hili, kule mbele awe rahisi kwenye maisha yako mpendwa. Milango ya ufahamu wa rohoni inafunguka Pale wewe utazijua zile kanuni, pale wewe utazijua zile prinsipe za rohoni na ukaanza kuziishi, ambayo kanuni kuu ya rohoni ni mfumo wa Mungu. Njia za Mungu, matendo ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Kwa hiyo mtu unayemwendea Mungu, umwendee Mungu kitegemea, anaweza akafanya les choses extraordinaires. Anaweza akafanye kitu kikubwa na cha kushangaza kwa njia ambayo wewe haukutegemea, wewe haukuzania, wewe haukufikiria kama akafanye hivyo. Kwa sababu njia za Mungu ni tofauti na njia zetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana nifahamu ya kwamba njia za Mungu, matendo za Mungu, mifumo wa Mungu ni wa kwake na sio ya kwetu sisi, sio ya kwako wewe. Unaweza ukamuombe Mungu kazi. Mungu, ninaomba unipe kazi, mimi sina kazi. Na badala olie kazi kupatikana, kunaanza vurugu fulani. Hizi vurugu zilizokuja sio kwamba Mungu hakupe kazi. Hizo ndizo chanjo cha kukufanya wewe upate kazi. Unaona eh? Kwa hiyo njia za Mungu ni tofauti na sisi tunavyozani. Kuna mfano wa baba moja, na yule baba alikuwa akipana sasa ushuhuda. Mtu mmoja, yule baba alifanya maombi yake ya siku 3, maombi ya kufunga chakula siku 3, na alikuwa naomba Mungu amupe gari kwa sababu wakati alikuwa naenda kazini asubuhi na ikifika jioni anakuwa na shida sana ku moyen de transport. Alikuwa anapata shida sana kwa mambo ya transport. Aliomba akiwa kwenye mafungo, alikuwa kwenye maombi ya Sujen, na alipomaliza programu ile ya maombi, aliamini kwamba tayari amepata gari. Akaenda akauza clé de contact, ufunguo wa gari, akaiuza. Alikuwa anatembea nazo hizo funguo kwenye poshe yake ya pantalon. Alikuwa anatembea na hizo funguo kwenye mfuko wake wa suruali. Akashangaa sasa, après une semaine, baada ya wiki moja ya kumaliza maombi ile, badala apate kazi, bakamufukuza mukazi bila sababu yeyote. Hata kitafuta jue ni kwa nini alifukuzwa kazi, haone. Anatafuta sababu iliyosababisha, haone. Alisema huyu baba akasema, apre pale alikata tamaa sana, alivunjika moyo sana, lakini mke wake akamtia moyo. Mke wake akamwambia hivi, Bwana anaijua njia tuiendeayo na Bwana atatubariki kwa wakati wake. Shalom wa mama. Huyu mama ni mama wa kuiga kabisa. Na yule baba alisema ile neno ya mke wake ilimjenga sana. Kila wakati ule baba akiona magumu, akiona matatizo, akiona mateso, anakumbuka maneno ya mke wake ambayo ilikuwa inajirudia kila mara ya kwamba Bwana anaijua njia tuiendeayo na Bwana atatubariki, hata tuacha wala hata tupungukia. Kwa hiyo aliendelea kumwamini Mungu muda ule ambao alikuwa hana kazi, na njo ilikuwa muda wa kupitisha kanisani, imani, maombi. Akakuwa sana kwenye kanisa lake. Akasema sasa dimashi moja, manake Jumapili moja apres kilte, apres ibada, mzee mmoja akamwambia, mbona nakuonaka hapa kila mara?
Kila dimashe na katikati ya wiki, katikati ya juma ninakuonaka hapa na unaikala mkanisa huko unaomba, wewe unafanya kazi wapi? Ule baba akamjibu, nilikuwa natumika mahali fulani lakini kazi iliisha. Ule mzee akamwambia, basi nitafute. Unaona? Ule mzee anamwambia, basi unitafute. Ule baba akamtafuta lendi, yani Jumatatu iliyofuata, sababu yule mzee alikuwa amempa namba yake ya simu. Alipomtafuta ile Jumatatu, ile lendi, ule mzee akamwambia, unikute fasi fulani. Ule papa alienda ako. Alipofika kule, ule mzee akamwambia jinsi yeye ni mgeni mwile kanisa, ameingilia pale ça fait 2 semaines, na muzile 2 semaines amekuwa nafika pale kukanisa na anamkuta au anamkuta ule papa iko anaomba au ule papa anamkutana ule mzee iko pale. Na ule mzee alisema ule papa alikuwa naomba kwa bidii sana. Akamwambia, lakini mimi nimefungua ofisi mpya hapa mjini na sina mtu wa kutia kwenye ofisi hii. Ninakuomba unisaidie usimamie biro yangu, hata kama mshahara hayakuwa bien, hayakaa vizuri, lakini ninaamini tu. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Na mimi ninakuombea na wewe mpendwa msikilizaji wangu, ukutanane na mtu aliyebeba majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Yule baba anamwambia ya kuwa hata kama salaire hayakuwa vizuri, lakini ninaamini. Unajua, baba anasema, unajua mimi sitaweza kukulipa sawasawa na kule kwenye ulitoka, lakini hapa kwa msaada wa Bwana nitakupa. Yule mzee aliwaza kama kazi yenye ule baba alikuwa balikuwa wanampatia mshahara mzuri sana. Sasa ule papa kamuuliza, utakuwa unanilipa ngapi? Akamwambia atakuwa namlipa valere ya $1000. Ule mtu akashukuru sana, akaona njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Na ule mzee akamulipa ile $1000 kila mwezi na akamupa na gari ya kazi. Gari ya kazi ilipewa kwake bure ya kumfasilite kufanya kazi. Wakati huu baba alikuwa anatoa ushuhuda huu, alisema kwamba alikuwa mtu wa kuhuzunika, alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, alikuwa amewaza Mungu hamuoni tena, yaani maombi yake haikupata kibali mbele za Mungu. Inawezekana mimi niliomba vibaya, lakini kumbe zilikuwa njia za Mungu. Unaweza omba kitu fulani kwa Mungu na Mungu anakushusha chini kabisa kabisa. Kila kitu kinaribika, kinavurugika, ili Mungu aanze na wewe. Kwa hiyo Mungu njia ambayo aliitumia kwake ni tofauti na vile yule baba alikuwa amewaza. Yeye aliwaza tofauti na Mungu akatumia njia tofauti. Ilikuwa njia ambazo Mungu alikuwa amemupangia kumutoa eneo fulani, kumutoa eneo moja na kumpeleka eneo lingine. Amen.
Sitatoka hapa kabla hujanigusa, sitatoka hapa Bwana kabla
Asante mpendwa msikilizaji, na tuwe na maombi. Baba, katika jina lenye uwezo na mamlaka la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ninaleta kila msikilizaji wangu ambaye amesikiliza ujumbe huu. Baba, naenda kinyume na kila nguvu za giza. Ninaenda kinyume na mamlaka za giza zilizokamata ufahamu wake ili asielewe, zilizokamata fikra zake, akili zake ili asisikie, ili asione. Baba, ninaenda kuzipiga, ninazipasua zile nguvu za giza zote katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila adui aliyesimama, aliyefunga fahamu na kushikilia akili zetu, tunamteketeza vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninafanya vita na mamlaka za giza na wakuu wa giza na pepo wabaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Achia macho ya wasikilizaji, achia akili za wasikilizaji, achia masikio za wasikilizaji, achia fahamu na akili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninawapiga piga wote nguvu za giza, ninawapiga, ninawapasua, ninawateketeza, ninawashambulia kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wetu uweze kufunguka sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msikilizaji apokee kile ambacho Bwana ameweza kukusudia kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo. Akili zetu zifunguke sasa kwa jina la Yesu. Akili zetu, fahamu zetu zifunguke sasa, tuelewe nini Bwana anataka tulisikie, tuelewe nini Bwana anataka tulielewe kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno hili, neno hili, neno lako Kristo ambalo ni uzima, neno lako ambalo ni kweli na uzima. Tunakubariki Kristo. Tunaomba kwa ajili ya kila msikilizaji wetu katika jina la Yesu, kila msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji, katika jina la Yesu. Baba, akili zake zifunguke, fahamu zake zifunguke, masikio yake yafunguke, macho yake yaone, masikio yake yapokee neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Kristo kwa ajili ya kituo chetu hiki cha Sauti ya Injili. Ninakiombea baraka, ninakiombea baraka, ninakiombea kuinuliwa. Inua Yesu, inua Masia, inua kituo chetu cha Radio Sauti ya Injili. Ulikileta kwa ajili ya kusudi ya wana wako kupokea ufungulifu, kupokea baraka zao katika jina la Yesu. Ukibariki, bariki kituo hiki, bariki kituo hiki, bariki wafanyakazi wote, uwape nguvu na afya ya kukutumikia vema katika jina la Yesu. Bariki mkurugenzi wa zamani na wa sasa, uwape maono Yesu, uwape maono Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, na kila nguvu za giza zote zinazoinuka kwa ajili ya kupiganisha redio hii, kwa jina la Yesu nazivunja, kwa jina la Yesu ninazipasua, kwa jina la Yesu ninaziteketeza. Kituo hiki ninatangaza ya kuwa ni kituo cha Bwana, ni kituo ambacho kitasimama, kitasitawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa baraka zako ambazo tena umeweza kuzionesha ndani ya mjini. Asante kwa wana wako ambao tuliwaombea wapate madiploma, wale ambao walifanya mtihani. Kristo Yesu tunakubariki kwa kuwa wengi wametuita na kutuambia ya kuwa wamepokea madiploma. Usifiwe Yesu, utukuzwe, utukuzwe Yesu, unastahili, unastahili Yesu, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe mwenyewe sasa Uende kuoriente kila finaliste mahali ambapo atafanyizia chuo kikuu katika jina la Yesu. Umuoneshe universite mahali ambapo anaweza akasomee katika jina la Yesu. Umupatie na fakulte ile ambayo itamsindikiza na kumpeleka kwenye kusudi lake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Angalia wazazi wengi Kristo, kazi hizi siku hawana. Wanapenda watoto wasome universite lakini hawana pesa. Baba, ufungue milango ya wazazi, ufungue madirisha yako ya mbinguni kwa kazi ambazo wazazi wanazifanya ili watoto waende kwenye universite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu, utukuzwe Kristo, utukuzwe Masia. Asante kwa kuwa makusudi yako ni mema, mawazo yako ni mema kwa ajili yetu. Unatuwazia mema, unatuwazia mazuri. Asante Yesu, tunakubariki kwa Jumamosi ya leo, tunakubariki kwa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Baba, sauti hii iweze ikafikie kila mmoja mahali ambapo iko anatufata katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea baraka zako ziambatane naye. Baba, baraka zako zimulokalize mahali ambapo yuko katika jina la Yesu Kristo. Acha wana wako wapokee ufungulifu tosha. Acha wana wako wapokee baraka zako ambazo uliwakusudia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu, asante mshindi, tunakubariki tukisema asante, tunakuinua, tunasema utukuzwe milele yote katika maisha yetu, katika maisha kila msikilizaji wetu. Usifiwe Yawe. Ninaomba na kukubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa, sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa.
Nakuhitaji uniguse, nakuomba uyafute Baba machozi yangu. Moyo wangu umechoka, nakuhitaji uniguse Baba, nakuomba uyafute Baba machozi yangu. Mimi sitatoka kabla mimi sitatoka kabla nikikuita nisikilize, ninapolia futa machozi yangu, nikichoka nitulize, na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse.
Asante mpendwa msikilizaji wetu, kipindi ni hapa tunakomea kipindi chetu cha siku ya leo. Namba zetu za studio ni zile zile. Ukiwa na ujumbe, ukiwa na baraka, karibu sana utuandikie, karibu sana kwa kutuita ili tuweze kuwasiliana, na tutakapopokea simu yako utakuwa umetutia moyo na kutubariki. Asante, ninawashukuru wote ambao wametufuatilia kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Basi ninakuita tena usipitwe na kualika ufate tena kipindi kile ambacho kinakuja kwa siku za usoni. Asante, asante sana. Jumamosi inayokuja tukutanane tena kwa saa kama na hizi kutokea saa 10 mpaka saa 11. Na kama kuna kipindi kile ambacho unataka ukirudilie, unaweza ukatukutane kwenye channel zetu, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika tu Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Basi ninakutakia weekend njema, Jumamosi njema. Tukutanane tena Jumamosi inayokuja kwa msaada wa Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakuomba Bwana uniguse, nakuomba Bwana.